Ana uzuri gani wa Marija? Wewe mfupi kama nyundo yule mwenye timu mbili. Poza kichawi yale ndugu yangu. Una dawa ukipaka washangaa kwa una moji kwa ucho mnyama. Nisema nipambane nifanye kazi nilegeshe mali ya mamangu.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali, tupo na Juma hapa. Juma bwana, kwanza hali ikoje sasa hivi mtaani huko unakoishi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kidogo mtaani sasa hivi hali sio mbaya sana. Kwa plani zangu bwana Juma, zinaenda vizuri kidogo. Si unajua?
Unaamini kwamba utakuja siku moja utasimama kwenye mstari kama ulivyokuwa maisha yako ya nyuma?
Naamini mimi kama kidume kama Juma, naamini ipo siku moja nitasimama kwenye mstari. Kwa sababu nini ndugu yangu? Yaani kwenda mimi kwa Madija, mimi na plani zangu.
Sasa ameshakataa kukaribisha?
Japo amekataa. Jinsi ninavyobembeleza, yule mimi namweza, nitabembeleza. Kwanza mimi siwezi kukubali mimi zamani nimezalilika, nimenyanyasika, kwanza mimi sio bwege.
Watu ndio wanavyokuchukulia.
Watu wanachukua bwege, mimi na plani zangu kichwani bwana. Bwege zamani, sasa hivi sio bwege, sasa hivi nimejanjaruka mimi. Yaani mimi juu chini. Ndani nitaingia kwa Madija kivyovyote. Atake asitake, nitaingia ndani mie. Yaani kikataa. Yaani mimi kazi ile hati yake nitaichukua. Sasa nitajifanya bwege bwege kama zamani, bwege bwege, nitamtumikia kazi zake zile ndogo ndogo zile, kuosha vyombo, si kufua nini, nitamjaza kwenye laini, kija kwenye laini tu ni. Yaani awe anakunywa pombe, anywe pombe, ile kwangu mimi pombe atakunywa, na lengo langu likifanikiwa ile kuchukua hati ile. Da, mambo atakaa sawa ni. Mambo atakaa sawa ni Juma sana, nitarudi kwenye action yangu na hakikisheni watu ni yaani kama mimi nimerogwa, mimi sikurogwa. Niko makini, niko understand.
Ni nini ile ilifikia mpaka wewe unafikia kweli unauza nyumba? Ni upendo sana, ni kutaka kuhonga, ni kuchanganyikiwa, ni nini?
Ndugu yangu, japo kuna upendo. Hata uchawi ulifanyika wale. Wale mama, yule mama na mwanae sio mtu mzuri. Japo kuna upendo, hata uchawi ulifanyika. Wewe unaonaje wale bwana? Wale bwana wale washirikina bwana.
Ni wewe mwenyewe tulikuwa tunaona unang'ang'ania kuuza.
Sasa nang'ang'ania na ndumba nilekewa ndugu yangu bwana. Mtu anang'ang'ania vipi, mtu atakuona vipi? Upendo gani huo? Huyo watu hiyo mitume ilipendwa na wakapigwa. Sasa mimi binadamu. Kwa hiyo ndugu yangu bwana da. Hadi plan yangu mimi sasa hivi bwana, kaza nyamacha ya Bi Hadija kwa atulie kwanza kule ni. Namzubaisha kule ili mimi nifanye lengo kwa mama yake huko.
Hadija atulie kule kwa salama.
Atulie kwa salama kwanza ni. Ni mwacha atulie kwa salama kule. Nesa ana plani zake akasema, sasa kumbe plani sasa mwisho siku plani nimegeuza plani mrudi kwa mama yake huko. Kwa mimi na lengo langu yani. Nitafanya juu chini. Nichukue hata mama Hadija nikachukulia mkopo kama kwa dangu au niuze kabisa ni ile mizigo ni mfukoni mamangu Majuma lwake yenyewe upe itakate yani. Unasema mwanangu Juma sasa kasimama kama mwanaume kama kidume na kipindi na mzigo narudi kwa mamangu. Mama Juma, haya mzigo wako hapa nimekuregeshea. Nataka mamangu sasa hivi mamangu ni rudi kwenye ujana wako roho yako iwe nzuri. Ulizike mzigo nikuregeshea zako hizo hapo hizo. Sasa kipindi kwa mateso sasa narudi kwao huko kwa mama Hadija. Haya ndo mambo bwana. Huyu mzigo kasi niko na mimi fara, niko na mimi mpumbavu, niko na mimi mjinga, kisa mapenzi mapenzi. Yaani wao wale bata huko, mimi nizidi kukonda ninyasike bwana, nizidi kupauka. Hapa mambo yani haya mambo hakuna sasa hivi ni. Sasa ni wani mtu kuchoma ni mchome. Moto danda moto tu moto tu. Sio maji, sio majivu poze. Kwa ndo hivyo ndugu yangu.
Ulipofika na gea yako pale nikajua labda kweli unampenda yule Mama Hadija.
Kumpenda kivipi?
Yaani kimapenzi.
Sina kama mkwe wangu. Nampenda kama mkwe wangu. Zile gia tu za kumjaza nini, mbona ataingia kuna kibenteni au kwa nini? Mimi nampenda kama mama mkwe wangu. Mimi nampenda kama mkwe wangu.
Nikajua labda unamtamani yako unamwonaga mzuri.
Ana uzuri gani mama Hadija? Wewe mfupi kama nyundo yule mwenye timu mbili. Ana uzuri gani? Mtu jana timu mbili.
Vile kanafanya kama tabasamu mapozi mapozi, wewe unaona kazuri.
Mapozi ya kichawi yale ndugu yangu. Yale mapozi ya kichawi yana lote ni. Ndio maana ukimojiki kuna kama kavangua pale, una dawa ukipaka unashangaa kwa pale una moji kwa ucho mnyama.
Mama Hadija.
Mama Hadija huyo kwa Mama Hadija unamjua wewe? Kana Hadija gani? Mama Hadija ndo anayetambo unamjua Mama Hadija.
Mmoja anapaka dawa kwenye kamera zangu.
Yeah, ndio unashangaa kabisa zote kiza mbele. Cheza Mama Hadija wewe. Sasa safari mbona talogeka tu. Mimi nitatumia kiuchawi, kinini, kiunguvu, hata kupigana hata nichukue ile. Yes, sasa anajua ngumi na mimi yani kivyovyote ni. Nitaichukua kweli.
Kiuchawi lakini yule umwezi.
Nakwambia hivi, kweli si mwezi, lakini mimi sasa hivi hata Nigeria nitaenda, hata Kongo nitaenda ni. Siwezi kubali bwana wewe.
Watu wanakuchukuliaga Juma, mlaini laini sana, mzembe mzembe, boya boya. Kumbe
Mimi sio bwana, mimi sio mzembe. Tena wakawa kujua mimi sio bwana, sio mzembe. Ila mimi bwana na malengo yangu. Hapa mna boya mjini bwana, kama mtu mjanja bwana. Mjinga zamani. Ila safari nishakuwa mjanja ni. Siwezi mimi kuna mamangu mimi lwake na muma na nyasika, kuna dadangu lwake na muma na nyasika. Nimeuza ndugu zangu, yeye siwezi kubali. Lazima niseme nipambane, nifanye kazi, nilegeshe mali ya mamangu.
Na ahidi na kisha nitaegesha mali ya mamangu kivyovyote yani.
Madija anaonekana kwenye nyumba yake haingiliki. Maana ukimwambia kitu ukigusia nyumba, kweli baba mkwe unanishawishi, lakini nyumba. Nyumba. Erochi, nyumba.
Nyumba.
Nyumba hapana.
Unajua kwani angiliki? Mwesi kuna vitu yake zamani kaficha ficha kule. Ndio tuweke nyumba bondi tuchukue mkopo tusikia. Anapenda hela kitu tusikia. Ana hela itamani na ile choa itamani. Sasa safari mimi mbona ile imekuwa ndio moto. Yaani kama ananisikia na kama ananiona live, miucho yako tetia moto na ile nyumba mimi niteka bondi akipopote, yani wewe awe makini yani safari yani. Akisikia tu odi odi mkwe mkwe, sasa mkwe sasa itoka mkwe mkokwese. Mimi mwaka huu nitamkokosa kweli yani. Yaani sasa hivi kazi kwa kajiandaa yani. Misumari moto inakuja ni Mama Hadija.
Hadija anasema ulipagawa na uzuri wake na penzi lake ukawa huna chochote, na hata kama ungekuwa na magari ungeyauza. Unasemaje?
Sikupagawa na uzuri wewe mwanamke anavaa viatu virefu kila siku kuchuchuma chuma hivi nipagawa mimi na mwanamke na vigimbi kama mlugulu. Sijapagawa mimi. Sijapagawa kabisa. Na sidanganya kabisa kama huko alipo kama nasikia huko abaki na maisha yake, sijapagawa kabisa ni. Mwanamke ana sura yani kama fenesi vile nipagawa mimi. Sijapagawa mimi.
Sasa ile kuuza ni nini ile nyumba mpaka unafikia mtu anauza nyumba?
Kuuza. Kuuza si nipe mambo ya pwani. Hiyo si nipe mambo ya pwani. Nipe mambo ya Kizanzibari nilipewa ni. Ndio kidogo nikapagawa nikadata nina ukishikana na uchochoro tumetumia ule. Na kweli halo, yani zamani bwana, yani kata najuta kwa nini yale mimi ilinitokea vile yani mimi Juma ni. Yani nilikuwa bwege kiasi gani, mapenzi gani yani. Jamani hata kama napenda hivyo ni au ni upumbavu ni. Sitaki jirudia kwanza ni. Yani sasa hivi sitaki jirudia ni. Huu ni upumbavu bwana. Yani sasa hivi bwana nisimame na maisha yangu ni lengo langu nilifanikishe ni huku. Na ndugu yangu da si yani hapa cha msingi yani. Yani hapa siku mbili zizi yani. Narudi kwa Mama Hadija.
Hadija anakupokea.
Akanipokea ndio kutikisa. Nikaona pagumu. Napiga simu kwa mtaalamu wangu Kongo. Napiga simu kwa mtaalamu Kongo akisetia mazingira toni kama kidango ni. Naenda. Nija Mama Hadija si aifanyie pombe anywe, pombe atakunywa. Au nitamtoa lunch. Nikimtoa lunch tu kuna vidao vyangu hivyo. Namwekea kwenye chakula. Akia chakula tu kuisha habari.
Maelezo machache.
Meza utasikia tu mwenyewe. Juma, njoo basi. Ingia huko. Mimi ndio kule. Napokia tu kule ndani kwa kwenye kabati kule napekua. Nikutana na mzigo wa basha. Kama kwa dangu yani sokoni. Nenda kunyonga miati hiyo. Ndio hivyo ndugu yangu ni.
Umeshaamua nyumba lazima iende.
Yaani nyumba lazima iende ndugu yangu yani. Mimi hiyo ni ngoja kwa kitu moja ndugu yangu. Unajua mimi mpaka sasa hivi ujue mamangu mzazi na dangu wamenidharau sana. Mpaka marafiki zangu wamenidharau.
Hata watu wa mitandaoni.
Hata mwanangu mdogo naye ananidharau sana. Wewe mbona napata baba Bogazi ni? Sasa mimi kwa mfano chochote baba Bogazi, mimi baba Bogazi. Hii dharau. Dharau kubwa sana. Sasa sitaki dharau ijirudie yani. Kwa hiyo inabidi sasa nionyeshe yani umwambafu mwanaume bwana. Afu wote niko peke yangu najiamini. Kama wote niko peke yangu mimi nisimame kidete nini? Maisha ya mamangu na maisha ya dadangu yakae sawa na maisha ya mwanangu nimtengenezee maisha ya mwanangu yawe mazuri. Japo maisha nyuma nimeharibu mimi mwenyewe. Siwezi kumpolama mzazi kwa kumpolama ndugu zangu marafiki ya mimi mwenyewe maisha nimeharibu. Hilo sasa cha msingi. Maisha yatarudi vile kama zamani. Yaani mimi nitakuwa Juma Juma kama zamani na biashara zangu itasimama. Yeye kivyovyote nakwambia yani. Mimi naamini uchawi upo. Yaani kila kitu kipo ni. Mimi ndio nisumbue. Sasa mimi namweza kila kitu. Madija.
Mwenyewe anaonaga anakupatia kweli. Utasikia baba mkwe mwenyewe taila, baba mkwe nini yani anakuchukulia rahisi. Boy, saizi umeshaamka.
Sasa hivi nimeamka, huo moto wa kifuu.
Ni kama vile mtu alikuwa kipofu, mtu anakuja tu yupo uchi, unamwangalia yeye hajui kama saizi umeshapona.
Ina kipindi kile mpaka masingo antia ndichi na wafulia na osha vyombo na Hadija ni osha vyombo. Alafu miguu juu. Mpige simu mpaka rangi aje kutoka rangi ni. Maria ne eti baba mkwe nunulia kigoni kifupi. Nenda kita kasema nyie twendeni tu, ipo siku tu. Maji apandishi mlima, ipo siku atapandisha mlima. Sasa safari sasa kazi ipo ni.
Nataka wanyooshe.
Na wanyosha watanyoka mbona? Na kile kimwili chake kifupi kama kitenki cha mafuta katanyoka.
Kama vitengi vile vidogo.
Vitengi vidogo
Vya maji taka.
Ndio ndio vile vya Spenko. Ndio yangu umemdharau sana bwana.
Kwa hiyo ni cha mafuta basi.
Cha mafuta bwana. Tena cha mafuta ya kula kolio. Cha kupikia. Marija, jiandae ndugu yangu, japo nacheka hapa. Jiandae yani. Sasa sikubali hii hello.
Da, nimezalilika sana, nimepitia maisha ya shida, maisha ya tabu sana ni mpaka jamii yani walikuwa sema huyu jamaa, wengine wanasema tu mimi nimerogwa, wengine mimi chizi, wengine wanasema huyu ana akili huyo, wengine ah huyu vipi, huyu bushoki nini, huyu bwege nini, huyu kinyasi nini. Ah, astaghfirullah, yani bwana sitokubali, nitapambana. Yani nitapambana juu chini yani. Yani lazima Madija nimweke chini. Yani safari sasa cheki sasa watu tendi mama Madija sasa tendi Juma kalegesha ulisi nyumbani. Bwana Juma kalegesha ulisi nyumbani. Unajua yani akochoma naye mchome. Mimi si nilichoma, nataka sema Madija naye asikie naye ni mchome yani.
Na vile kanavyotembeaga vile, uone kama katoka kanahangaika sana. Baba mkwe, naomba mwenzenu pa kuishi. Baba mkwe, naomba mwenzenu pa kula. Uone kama katoka kanahangaika sana katika mama, kwani sikasamea?
Ah, sasa kumsamehe. Hata akitembea sana kwenye tumbo yake ajikuna kuna tu, si ndio palanta ule. Eh. Ah, sasa kumsamehe.
Baba mkwe, naomba nisamee niishi kwenye nyumba.
Nimsamehe? Ah we. Yaani akija naye akubali tu, yani kata hey, siwezi kumsamehe yani. Yaani siwezi kumsamehe. Yani najua mambo nitakayofanya kwa Marija nitajipanga. Sasa inabidi nijikinge. Sasa kama sijikinga inabidi nitafute makanisa alipo. Maana toka balaa. Naambia moto wake utakuja na huko. Hey, kupata waka.
Tawaka.
Yaani watu wawe makini yani kusikiliza mambo yanayokuja huko. Yaani sasa safari hii itakuwa vita kubwa sana imetazama na Mama Hadija yani. Yaani mambo tuli upya kabisa. Na siogopi kulogwa, siogopi nini. Kivyo vote nitamezana naye Mama Hadija.
Anakonaga mzembe sana.
Mzembe zamani ndugu yangu bwana. Asubuhi nimeamka bwana, niko makini.
Upo tayari kuachana na Hadija moja kwa moja? Usiendelee tena kumsumbua sumbua.
Nikipata ule mzigo, Hadija anachana naye, Hadija ndo nani Hadija ni?
Naona kama yeye ndo ameshika maisha yako.
Ah, hiyo zamani ndo nani kwanza? Ndo mtu gani tajia ni? Wanatajia mtu?
Umjui leo Hadija.
Ah, ndo nani kwanza? Mtaja mtu ana vigimbi atembea hivi? Kama anasukumizwa ndo nini sasa?
Hadija leo umjui.
Ah, ndo nani kwanza?
Msichana fulani hivi mzuri.
Namsikia tu kwenye video, kwenye karaoke huko, kwenye vitamba tamba huko, eti kuna sauti ya Kasuku.
Sauti ya Kasuku.
Kwao kwenye karaoke huko.
Mzuri kuliko wote, anaitaga wenzake mazindiko.
Ah, sasa kusema mzuri kuliko wote toka uongo. Ndio yule mama yule eti marehemu alikufa kule, mzuri kushinda bonde zima ili. Eh. Sasa marehemu mtu kafa, naomba mzuri kushinda bonde zima.
Sasa Hadija kwa uzuri unamlinganisha na nani jamani? Tuwe tu kweli, Hadija mzuri. Wewe ulijidanganya kwenda kwa Salama wewe, lakini uliona mziki wa Hadija ule.
Ah, kwenye ah, nimerudi kwa siku ya mapenzi tu ne kuja mambo ya Zanzibar, mambo ya Kitanga. Hata Sama naye ana uzuri wake, japo Sama naye ana timu mbili kama mama mkwe wangu, kama Mama Hadija, sio mbaya. Hadija naye kidogo ana uzuri wake ni Sama si macho yale ni. Macho na mdomo ni kama kapaka wa. Sio mambo fulani yani yale. Afa akiwa kulaga ndizi ile. Ah, ndo kabisa unapagaga mimi yani.
Sasa si ndio maana nakwambia kwa bonde hili Hadija unamlinganisha na nani? Kwa uzuri, kiukweli kabisa unamlinganisha na nani? Tuseme Tanzania hii au tuseme hapa Afrika Mashariki. Kwanza hujasikiaga kipindi fulani maisha ni Hadija, weka akiba na emu Hadija. Kwa uzuri wa Hadija kuna mtu yote anagusa wewe?
Mimi nikisema ni labda upe wake si mshindani. Kwa ubaya namfananisha na mama yake.
Yeah.
Ila kwa uzuri labda kidogo. Kwa sababu kuna msanii mmoja wa kike unampendaga pendaga sana, sema kwenye ndoto yangu yani siku nikija kwa star, siku niko na mela yangu. Yule msanii japo anazeka na utamu wake.
Nani?
Siku yote nanisikia hapo yule msanii. Siku yani kiwa na mizigo yangu, nikija kwa star lazima nimtafute Wema Sepetu peke yake ni.
Sasa ndo Hadija si ndo kama Wema Sepetu sasa. Kumbuka Wema ni Tanzania sweetheart.
Ah, wewe Wema mimi si Wema mrefu bwana. Ya, ni kweli.
Ni kazuri.
Wema.
Si ndo Hadija sasa?
Amfiki Wema.
Ndio hamfikii Wema. Akitoka Hadija, akitoka Wema anafuata Hadija.
Akitoka Wema, sasa ngoja Hadija. Ana Hadija anakuwa yani wa mwisho hapo kati kuna mtu mwingine.
Atakuwa watatu Hadija.
Hadija tatu. Yaani akitoka Wema anakuwa
Sasa Hadija mzuri. Hadija mzuri. Wewe mwenyewe si unakubali sio pekee.
akitoka Wema kwa uzuri.
Akitoka Wema anakuja labda mwingine mmoja na anakuja Hadija.
Akitoka Wema kwa uzuri kwenye moyo wangu anakuja mamangu mzazi huyo.
Aya, akitoka mama yako ndo Hadija sasa.
Mama Juma ndo anakuja Hadija michinusi. Alafu wa mwisho anakuja Mipunye. Oh, unajua nini mwanangu?
Ameingiaje sasa? Anaingiaje huyo sasa?
Ah, unajua nini?
Mimi siwajui, mimi nauliza tu.
Asa si yule si mwanangu yule sasa hivi sinampaga kazi kazi ile.
Ngoja, kuna hili tangazo la kwamba unajua waliangalia watu wengi wakaona umuhimu wa Hadija. Na ndio maana wakaja, kama nasikia wale wanaotoka toka masauti ya maredioni wakwambia maisha ni Hadija, weka akiba na emu Hadija.
Yeah. Hadija.
Hadija ndio mwenyewe. Kwanza mnasikia yale matangazo, hebu tujenge nyumba sijui Bagamoyo viwanja na Hadija.
Na Hadija.
Sasa Hadija ndio mwenyewe.
Ndio hata mimi milioni 50 niliweka kwa Hadija.
Kwa Hadija. Hadija ni mzuri, unakumbuka hata unajua hata yale maduka ya nguo.
Wanakwambia vaa nguo za kisichana njoo upendeze kama Hadija.
Yaani
Umewahi kusikia njoo upendeze kama Mama Hadija?
Sija kusikia.
Au kama Ashura?
Sija kusikia. Alimesikia kama Hadija. Ndio hata mimi ile milioni 50 yangu kwa nini sikumpa mama Hadija?
Uliweka akiba na
Niliweka akiba kwa yeye Hadija. Kweli bwana. Sauti ya Kasuku. Ni nzuri sana ni. Yuko vizuri na shida sauti ya Kasuku.
Kwa hiyo unasemaje? Tunamrudia tunamwacha?
Namwacha. Yeye paka niache mimi napita maisha magumu. Yesu yupo huko anakula bata.
Anakuambia unadataga kwake una kauli.
Na nini? Na sauti au
kila kitu.
Si kweli. Si kweli.
Anakuambia yeye hata ungekuja umpate mke gani, yeye siku atakifika akasema Juma, fukuza mke niingie ndani. Upingi.
Zamani ndugu yangu bana, sio sasa hivi bana. Kwa sasa hivi akija hapa tu Juma mfukuze mamako.
Si yeye alisema Juma mfukuze mamako arudi kijijini, ukumwambia mama nenda kijijini.
Juma mfukuze mamako arudi kijijini, ekeza kwangu mimi Hadija. Zamani, si zamani bwana.
Ukufukuza kipindi kile mama kagoma kwenda kijijini.
Kweli nilimfukuza. Sasa si nilogwa, si ndiko vipi ni? Mimi si ni mtoto yule anachanganyika kule.
Ikaja ya pili, Juma uza nyumba mamako aondoke, hukuuza.
Niliuza.
Wanaume mwanangu, yani hapa tutatetea lakini wanaume wengi tupo hivyo.
Jamaa unaifuatilia mwanangu maisha yangu kiboko ni. Alafu usahau pote mpaka baba nyuma usahau ya kumfukuza mamangu ile. Kweli mamangu nilimkosea kweli mwanangu.
Wanaume wengi tuna data na Hadija. Na yule Hadija sio wewe tu. Hata mimi naheshimu tu kwamba huyu mke wa brother wangu Juma. Lakini Hadija siku moja amesha kuniambia bwana hapa inatakiwa kuanzia leo ulete kamera. Uliona nimebisha? Silileta zililala kwake.
Ndio maana siku akwambia tu bwana wewe bwana leo sija kazini. Au uje.
Sema yule amemaliza.
Sasa wewe mkeo.
Sio mke wangu lakini sasa kwa uzuri ule.
Uzuri si wake zamani ndugu yangu, sio sasa hivi. Sasa hamna mapenzi ama mapenzi ya shule, mapenzi ya kitoto. Sasa tunaangalia pesa. Sasa plani pesa bwana, plani pesa, plani kuna nyumba, plani kuna maisha, kuna kazi, kuna biashara. Mambo zamani yani akaa kijua Hadija nyama mambo zamani. Zamani nilikuwa mjinga, sasa hivi mjanja.
Kama tumeacha netu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo ili Hadija aje auze nyumba. Jamani watazamaji wangu, kaza kabla hatujamaliza, tukubaliane kitu kimoja. Hadija ni mzuri kuliko wote, mnasemaje?
Si kweli. Ila mfikio Masepetu kwa uzuri.
Hamfikiri, lakini kwa tukimtoa Wema Sepetu Hadija ndio anayeongoza.
Wa pili mamangu, wa mwisho Hadija.
Watatu kwa Tanzania ni Hadija. Wapo watu watatu tu. Mamake Juma mzuri, Wema Sepetu mzuri, alafu Hadija. Akifika Hadija amefunika. Hapo aingie yoyote, hata Mariam Kibena.
Asante.